Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Januari 19 siku ya Jumapili, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kukuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Mwananchi kwenye habari kubwa za kipaumbele. Inaanza na habari inayosema miaka 56 ya mama Mongela kwenye ndoa. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa ndani, inasema miaka 56 ya mama Mongela kwenye ndoa. Lakini habari kubwa ni bado yupo. Huyu ni nani? Lakini habari inayosema bado yupo, wajumbe wa mkutano mkuu waeleza sababu za kumchagua Wasira kumrithi Kinana. Mwenyewe atoa ahadi mbili kwa wana CCM, agusia maridhiano. Samia awaonya wanaojipitisha majimboni. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 4 mpaka ukurasa wa 5. Ni nani huyo bado yupo? Ni Stephen Wasira. Na saa 48 Bawacha walivyopambana kusaka uongozi. Saa 48 Bawacha walivyopambana kusaka uongozi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Huku konokono wapeleka kilio kwa wakulima. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 unasema konokono kupeleka kilio kwa wakulima. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani. Na tukiachana gazeti la Mwananchi tuangazie kwenye Wamachinga sauti ya wanyonge. Yenyewe inaanza na habari inayosema NCC yahimiza ujenzi wa majengo salama yanavyozingatia afya ya watumiaji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ni Wasira CCM. Nasema ni Wasira CCM apitishwa na mkutano mkuu maalum kwa kura 1910, wajumbe walipuka kwa shangwe. Lakini mwenyewe asema kazi ya kwanza atakayoanza nayo ni CCM kushika dola. Lakini ahidi kuendelea kubeba ajenda ya fuara za Rais Samia. CCM ni chama cha amani. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 inasema ni Wasira CCM aja na ahadi kile kile. Bali inasema ukurasa wa 4 kwa ni gazeti lako la Wamachinga. Lakini bado Rais Samia atoa onyo kwa wanaojipitisha majimboni kabla ya wakati. Huyu ni Rais Samia atoa onyo kwa wanaojipitisha majimboni kabla ya wakati, asema chama kina ushindi baada ya wana CCM wakikusanya wananchi kujitambulisha. Lakini pia akemea wenye tabia ya kuendeleza makundi ndani ya chama. Awatoa hofu wananchi, awaambia CCM ni chama kikubwa. Huyu ni Rais Samia Suluhu Hassan. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 3 ndani gazeti lako la Wamachinga. Na kwenye gazeti la Habari Leo na lenyewe kurasa mbele inaanza na habari inasema Nchimbi CCM imejizatiti kusimamia uchaguzi huru na haki. Huyu ni Nchimbi asema CCM imejizatiti kusimamia uchaguzi huru na haki. Lakini mbaroni tuhuma za kumuua na kumzika mama yake shambani. Mtu mmoja mbaroni kwa tuhuma za kumuua na kumzika mama yake shambani. Hiyo ni habari ukurasa wa 19 kwenye gazeti la Habari Leo. Lakini bado kuna habari inasema Samia akemea makundi na wazururaji majimboni. Samia akemea makundi na wanaozurura majimboni. Lakini ahimiza umoja wa CCM, ajivunia kuimarika. Wana CCM sasa milioni 12 mabalozi kula. Lakini Kinana ashukuru amwagiwa sifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Kinana ashukuru na amwagiwa sifa. Lakini timu za Mbowe Lissu za kamiana. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 inasema timu za Mbowe Lissu za kamiana. Lakini Wasira ahidi kuendeleza maridhiano. Huyo ni Wasira ahidi kuendeleza maridhiano. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za mbele. Na kwenye gazeti la Mwangaza kuna nini lenye inasema rekodi mpya kibingwa CCM. Lakini Rais Samia awahakikishia mabalozi uchaguzi huru. Na rushwa Chadema sasa sio story tena. Rushwa Chadema sasa sio story tena, ni gazeti lako la Mwangaza kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye gazeti la Mwanahalisi na lenyewe kurasa za mbele linaandika majanga mapya, mkandarasi aidai serikali mabilioni. Hayo ni majanga mapya, lakini habari inasema mkandarasi aidai serikali mabilioni ni anayejenga bwawa la Nyerere. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahalisi. Lakini Mbowe Lissu mmoja kujitoa. Mbowe Lissu mmoja kujitoa. God bless Slema achomoa betri. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini kiboko ya wahuni kurejea CCM. Kiboko ya wahuni kurejea CCM. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahalisi kwenye kurasa za mbele. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la An-Nur lenyewe lina habari inasema wajue polisi walioua mashehe wakitabasamu na kukenua meno, baadhi wapigwa risasi wakiingia masjidi. Biden awaachia watumia Watuhumiwa 11. Hiyo ni habari inayosema kwenye gazeti lako la Nuru. Lakini CCM washindwa kutokomeza umaskini. Huyo ni Profesa Lipumba asema CCM wameshindwa kutokomeza umaskini. Hilo ni gazeti la Nuru, sauti ya Waislamu. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Tanzania Leo lenye kurasa za mbele inaandika Waziri Mavunde awataka wachimbaji kuzingatia sheria. Huyu ni Waziri Tony Mavunde awataka wachimbaji kuzingatia sheria. Lakini matunda ya msimamo wa Samia bandarini, matunda ya msimamo wa Rais Samia bandarini, gharama za huduma makasha za shuka zaidi ya mara mbili, lakini muda wa kuhudumu wateja washuka zaidi ya mara tatu. Meli za magari za toka tarehe 7 Desemba 2023 hadi 17 Desemba 2024. Lakini NIDA ya mbembeleza wenye vitambulisho wachukue. NIDA ya wabembeleza wenye vitambulisho wachukue. Mpangaji watakiwa kuwakata wenye nyumba kodi ya TRA. Wapangaji watakiwa kuwakata kodi wenye nyumba ya TRA. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Na awamu ya sita yaweka historia ya uzalishaji wa umeme. Awamu ya sita yaweka historia ya uzalishaji wa umeme. Samia alikuta megawati 1600, sasa uzalishaji wafikia megawati 3000. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za mbele. Lakini kwenye Zanzibar Leo kuna nini kurasa za mbele? Linaandika ZURA yatangaza punguzo la bei ya umeme Zanzibar. Lakini Dr. Samia awaonya makada walioanza kampeni mapema. Wasira makamu mwenyekiti mpya CCM Bara. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Mzalendo kwenye ukurasa wa mbele linaandika usiyojua kuhusu ufadhili wa masomo wa Rais Samia. Lakini Wasira anika kazi yake ya kwanza CCM. Onyo wana CCM wanaojipitisha majimboni, wapewa onyo kali na Rais Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini Pinda Wasira ataivusha CCM uchaguzi mkuu 2025. Tanzania imeendelea kuwa kinara kwa amani na demokrasia. Huyo ni Dr. Nchimbi anasema Tanzania imeendelea kuwa kinara wa amani demokrasia. Hilo ni gazeti la Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tuachane sasa na kurasa za mbele, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Wamachinga. Simba heshima kwamkapa leo. Hao ni Simba Sport Club wakihitimisha mechi ya mwisho kwamkapa leo. Lakini Yanga yakosa bilioni 2.3 kwa kutolewa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Metacha amkaribisha kipa mpya Singida Big Stars. Lakini Ngasa Taifa Stars imeniheshimisha. Na kimataifa Roberto Carlos achanganyikiwa kupewa taraka. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini Habari Leo inaandika Kingodi amleta Mserbia. Kingodi amleta Mserbia, Yanga ya kwama, Azam ya waza ubingwa ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Habari Leo kwenye michezo. Lakini gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti lenye lina habari kubwa linatuhabarisha ngoja tuwaonyeshe. Au ni Simba Sport Club baada ya kutinga robo finali, na leo ndio mechi ya kumalizia kuingia robo finali. Linasema ngoja tuwaonyeshe. Lakini Yanga da, hiyo ni habari ya masikitiko kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Mwanaspoti kwenye kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata dakika yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.